Abiria 52 waliokuwa wakisafiri kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Arusha kwa kutumia basi la kampuni ya Lim Safari wamenusurika kifo baada ya basi hilo kupata ajali eneo la bypass karibu na chuo cha Makumira wilayani Arumeru. Kwa mujibu wa dereva wa basi hilo ambaye hakutaka kurekodiwa, amesema ilikuwa ni majira ya saa 5 kasoro usiku wa kuamkia leo Novemba 21 mwaka 2022. Akiwa amefika eneo hilo, gari aina ya Scania iliyokuwa ikitokea mjini Arusha ilikatiza bila ishara ikielekea kwenye barabara ya bypass inayokwenda chuo cha Nelson Mandela, ndipo gari hilo lilimgonga upande wa kushoto na kukimbilia kusikojulikana na basi hilo kudumbukia mtaroni. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Naitwa Seti Luka Mpise, mlinzi mshikamano. Kilichotokea, nilisikia kishindo nikiwa kwenye lindo. Nilisikia tu kishindo ki, na mimi nikatoka. Nilipotoka nikakuta hii gari imesha ama barabarani imeingia huko. Nikafika pale mbele nikaangalia kama kuna majeruhi. Nilipofika nikaona mtu mmoja ametoka. Ananiuliza, dereva umemwona? Nikamwambia ndio, yuko salama hapa. Basi dereva naye akarudi. Akamwambia abiria, tokeni jamani maana sijafa. Ndio. Basi watu wakaanza kushuka kule kwenye gari. Wakashuka hapo chini, tukakaa nao, tukaangalia hakuna aliyekuathirika hata mmoja.
Hali ilikuwaje wakati huo?
Hii gari ilitokea Moshi. Kuna gari iliyotokea Arusha inakatiza hapa inaelekea kule chini. Kabla hajamaliza ile bodi yake, naona huyu ndio akamvaa.
Akamvaa nyuma ya bodi.
Yeah. Ilivyotokea vile lile lori likaishia kule chini.
Mimi kwa jina naitwa Elibariki Lote Akio. Nakumbuka ilikuwa ni saa 4:48 nilipopigiwa simu na mlinzi ambaye alikuwa karibu na tukio. Nilipofika nilifika kwenye saa 5 na madakika nikakuta gari limeshatumbukia. Nikapata abiria wanashuka na kulalamika nini na nini, lakini wanalalamika kwamba sijui ni mwendo kasi na huyo alio overtake vibaya. Maneno akawa mengi kibao. Kwa vile hakuna aliyeumia tu, waliotoka wenyewe, hakuna ambaye tulisema labda tunamuokoa au nini. Lakini bahati nzuri walitoka salama na mali zao zikawa salama. Wito wangu kwa serikali hii hapa inaonyesha kwamba hii barabara imekuwa kubwa. Tulikuwa tunaomba waipanue ili pia iwepo balance nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kabisa kwamba madereva pia wawe makini wakati wamechukua abiria.